Na mtazamaji, siku hii ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 ndiyo siku ambayo Waziri John Mbadi atakuwa anawakilisha budget ya mwaka wa 2025 2026 katika National Assembly. Lakini Kenya wanasubiria sana kuona ni nini kimebadilika na ni nini kimeongezewa tax, mtazamaji wangu, ukizingatia kwamba finance bill ya mwaka wa 2024 ilisababisha maandamano sana hapa nchini Kenya. Sasa Wakenya wanangojea kuona kama kuna tax imeongezewa ama itakuwa haijaongezewa, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa kwamba finance bill ya 2024 hakuna tax imeweza kuongezewa, imeremain tu ile ya finance bill ya 2024. Mtazamaji wangu wa Kenya wameanza kuonya mtazamaji wangu kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2024 ama 2025 2026, na nataka nikuchezee hii video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Kuna huyu jamaa ambaye anaonekana kumuonya sana Rais William Samoei Ruto kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2020 na
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati, sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wakuheshimu, usifanye Wakenya wakuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Umepanua tu tumbo yako peke yako. Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu umetenga, mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona tuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye ashaipata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wakuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutokuogopa. Sisi kama wana Gen Z tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakung'oa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wana Gen Z, sisi ndio dawa yako. Sisi. Kumbafu wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano. Ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya. Kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home. Uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako. Hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamutajaribu kucheza na Wakenya saa hii. Ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizo ni mmekuwa kama macomedian. Mnafanya vituko tukiona sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto wewe si mtu mzuri. Na hatukupendi na hatukutaki na hatutawahi kukupenda. Wewe 2027 kanyaga nyumbani.
So mtazamaji, kumbuka kwamba tumekuwa tukiambiwa finance bill ya 2025 hakuna tax, no more taxes, hakuna tax itaongezewa mtazamaji wangu, lakini nadhani kwamba kuna hii video ambayo nilikuchezea ambayo nadhani na acha nikuchezee tena uiangalie kwanza, alafu turudi tuzungumze zaidi.
Finance Bill 2025 proposals zimetokea and trust me, ya last year walikuwa wamewahurumia. So here are the highlights, ndio msiseme hamkuambiwa. At number 1, yenye ita affect kila mtu ni VAT. VAT imepanda from 16% to 18% on all goods. Kwa hivyo inamaanisha hadi zile products zenye zilikuwa zero rated kama maziwa, bread, maize flour, wheat flour, all the flours zenye zilikuwa zero rated hazikuwa zinakuwa taxed, saa hii zitakuwa zinataxiwa 18%. That means kama unanunua maziwa ama bread at 65 shillings, from July 2025 utakuwa unanunua the same same product at 72, 75 shillings. If you own land, you're going to be paying 10% of the value of that land as taxed. Haijalishi kama uko na freehold ama ni leasehold, any land in Kenya, kama uko na shamba Kenya, utakuwa unailipia 10%. Wakulima, poleni kwa sababu mtakuwa mnalipa 5% tax on your product. So kama unauza coffee, avocado, tea leaves, Any agriculture product, mahindi utakuwa unalipa 5% of kenye umevuna ama kenye umeuza. 5%. Kumbuka umeshalipia shamba 10%, na hiyo shamba ikikupea avocado, hii avocado kumbuka utailipia tax. Okay? Yeah. Employed ninjas. Pay imepanda from the maximum ilikuwa 35%. Sahi wamepropose ipande up to 37.7%, na the least earning walikuwa wanakuwa taxed at 10%. Sahi wana propose iende mpaka 25%. Kumbukeni hapa bado haujalipa shisha, haujalipa affordable housing, haujalipa NSSF, haujalipa pension, haujalipa just release her. Ulidhani 2025 ndo utazaa? Hey, unfortunate for you, ukizaa unalipa tax. Okay? Mungu akikubariki na mtoto unalipa tax juu ya kuzaa. Wacha tuguze Gen Z kidogo. If you use internet, utakuwa unalipia 15% of the bundles. 15%. 15%. Kai. Buddies, stay with me. Don't go anywhere. Kwa sababu kuna tax ingine inaitwa green levy. Green levy. Hii green levy iko na tax mbili. Kuna sugar tax na kuna plastic levy. Hii sugar tax ni ya chocolates, sukari of course. You see anything that has sugar. What else has sugar? Ice cream, yogurt. Yeah, utakuwa unalipa sugar tax on chocolates. Plastic levy ni anything iko packaged na plastic, from maziwa, kwa sababu kenye inakuanga ime package maziwa ni plastic, from maziwa to
So mtazamaji, government bloggers wamekuwa wakituambia kwamba finance bill ya 2025 haijaongezwa any tax na kwamba itakuwa the best finance bill ever kuweza kupatikana hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kuwa akiambia Wakenya msijali kwa sababu finance bill ya 2025 haina more taxes. Unajua mtazamaji wangu, 2024 jambo ambalo lilisababisha vijana wakaingia kwa streets ni kwa sababu ya hiyo high taxation. Yani tax zikupandishwa tena zaidi, na ukizingatia kwamba hapa nchini Kenya tuko na shida ya unemployment sana sana sana, vijana hawana kazi, vijana wako unemployed, na husikie kwamba tax imeongezewa. So unapata kwamba vijana wana hasira sana kwa sababu hawana kazi, na ile kazi ambayo kidogo wamepata, unapata kuna unemployment. Not unemployment, unapata kwamba kuna high taxation. So unapata kwamba ile pesa kidogo unapata nyingi inaenda kwa taxes. So sijui tuamini government bloggers ama tuamini huyu msichana ambaye ametuelezea kwa undani pale zile vitu ambazo zimeongezewa tax, lakini tungojee tusikie vile John Mbadi atazungumza kuhusiana na budget ya 2025 2026, lakini pia tutasikia tu finance bill 2024 kwa sababu anytime from now nadhani kwamba before next week itafikishwa katika National Assembly na itakuwa inapigiwa kura ili iweze kupita ama iweze kuanguka, na hapo tutaambiwa mambo mengi kuhusiana na hiyo finance bill ya 2025 2026, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, unadhani kwamba ni kweli finance bill ya 2024 itakuwa 2025 itakuwa better kuliko ya finance bill ya 2024, ama unaona kwamba tutakuwa tumechezwa na itakuwa mbaya zaidi kuliko finance bill ya 2024 2023? Sijui una maoni gani, niachie hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.